5. Maandĩko ma Joshua 5, twambĩrĩrie hau 1. Joshua 5, tuanzie hapo 1. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa athamaki othe a Amori arĩa maatũũraga mũrĩmo ũcio wa Jorodani, o kũu mwena wa ithũĩro, o na athamaki othe a Kaanani arĩa maatũũraga gũkuhĩ na iria, maiguire ũrĩa Jehova ahũithĩtie maĩ ma Jorodani makeherera ciana cia Isiraeli, o nginya ihinda rĩrĩa twakorirwo tũringĩte mũrĩmo-rĩ, makĩiyũrwo nĩ maĩ nda, makĩigua ngoro ciao ta ikuĩte o gũkua nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Waisraeli walipitia kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipitishiwa mazito na hao wafalme wa Amori. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Walipomlilia Mungu, naye Mungu akaingilia na akasikia kilio chao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Waliishi kufanyishwa kazi gumu, kazi ya mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakilala ni kuteswa, wakikula ni kuteswa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Lakini walimlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipomlilia Mungu na moyo mmoja na wakaweka imani ndani yao, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu naye akasikia kilio chao. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akatengeneza njia, akatengeneza njia. Mwathani agocwo.
Amen.
Ngai agĩthondeka njĩra iria-inĩ, ciana cia Isiraeli ikĩgerera. Mwathani agocwo.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nao athamaki matietĩkirie atĩ nĩ Ngai wathondeka njĩra, na nĩ mona ciana cia Isiraeli nĩ ciahĩtũka na matuĩka a gũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa iria. Mwathani agocwo.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Matietĩkirie atĩ nĩ hinya wa Ngai waruta wĩra. Mwathani agocwo.
Amen.
Tondũ athamaki acio nĩ gũkua makuire ngoro ciao, mona biũ biũ ciana cia Isiraeli nĩ ciatoranagio nĩ Ngai. Mwathani agocwo.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nĩ gũkua makuire ngoro na makĩgĩa na ciagago na makĩona nĩ mahoteka rĩrĩa monire andũ arĩa maratũrĩte maherithĩtie, andũ arĩa maratuĩte ngombo ciao, atĩ Ngai nĩ amathondekera njĩra na magerera na maringa mũkĩra ũrĩa wa iria. Mwathani agocwo.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
O ta ũrĩa ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ, ũrĩa thũ citũ itũrĩte tũhingĩrĩirie. Mwathani agocwo.
Amen.
Nĩ kũrĩ na thũ ĩkũmaka. Mwathani agocwo.
Amen.
Nĩ kũrĩ ũthamaki ũrĩa ũtũrĩte ũkohete mũtũrĩre waku, ũkũgagaya, ũkuona na kanua, ona ũgũthira, nĩ tondũ Ngai nĩ athondekete njĩra ya ũrĩa ũkuona kĩrathimo gĩaku. Mwathani agocwo.
Amen.
Praise the Lord. Ũtũrĩte woheirwo mũtũrĩre waku. Mwathani agocwo. Ũgĩthomithio ũkĩrwo ndũrĩ hĩndĩ ũgateithĩka, no nĩ kũrĩ Ngai ũroka gũthondeka njĩra.
Amen.
Ngai ũcio ũratemire njĩra ciana cia Isiraeli ireherera mateso. Wĩ mateso-inĩ marĩa ũragerera mũtũrĩre-inĩ waku, ũrateswo na mĩrimũ, ũgateswo na ciagago, kwaga wĩra wa moko maku. Ngai araiga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũkwĩrorera ũkĩringa mũkuru ũrĩa ũkĩona wĩra wa moko maku. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Mungu ananena siku ya leo, umeteswa na magonjwa ili usijifanyie kazi ya mikono yako. Mungu atakuponya na atengeneze njia ile utapata kazi ya mikono yako uweze kujisimamisha kimaisha. Waliokufunga na magonjwa wanaenda kukufungua by fire. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana waliwatesa wana wa Israeli, naye Mungu akafanya jambo lilifanya washangae kwa roho zao, likafanya roho zao zikufe, kwa maana walijionea na macho yao wana wa Israeli wakivuka kwenye ziwa na wakaenda pande nyingine kushangilia Mungu aliyewaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo Mungu anaenda kukuokoa. Wacha kuteseka roho kwa sababu umepigwa na magonjwa. Wacha kuona kukufa, hakuna kifo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wewe umepigwa na magonjwa, wacha kuona kukufa, hakuna kifo mbele yako. Chenye kiko mbele yako ni baraka. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umefungua njia ya kazi ya mikono yako, wacha kuona kuisha, ona baraka mbele yako.
Maana kuna Mungu ambaye amesimama siku ya leo, amenena atakuvukisha hiyo njia. Zile zote zimefungwa, hata wafunge na maroho za chini ya bahari. Nguvu za Mungu aliyetuumba anaweza kukufungulia, na watakuangalia ukikula na ukikunywa matunda ambaye Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hata saa hii ninajua kuna mtu ameshindwa. Haleluya. Ona thaa ici nĩ ndamenya kwĩ mũndũ ũrigĩtwo. Mwathani agocwo. Tondũ nĩ kũrarĩ na mũng'ang'ano na nyũmba ĩyo ya mũtumia ũyũ gwĩtwo Hilda. Mwathani agocwo. Hata yeye anajua nyumba iliisha, mwaka imeisha. Praise the Lord. Haleluya. Lakini nikamwambia vumilia, kila kitu kinakuaga na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitaka jina lake lisifiwe wakati hawa wafalme walikuwa wamekausha roho kuwatesa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwaachilia wazidi kukausha roho, wazidi kuwatesa, akijua ya kwamba ni siku moja tu inafika wajiangalilie na macho yao wana wa Israeli wakivuka kwenye hiyo ziwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana alikuwa anajua atatengeneza njia. Praise the Lord. Kila kitu unapitia, jua kiko na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa unayoipitia, jua iko na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Yale yote unapitishiwa na adui yako, jua iko na sababu, kwa sababu Mungu anakuja kumfanya adui yako akahaibike. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wakati tumekuwa tukitengeneza mahali hapa tujenge, tulipitishiwa kwa mazito. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tulipitishiwa kwa mazito kuingia mahali hapa. Praise the Lord. Tukakuja kuanzisha kutengeneza, tukastakiwa kwa chief. Praise the Lord. Kwenda huko Mungu akatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima wapendwa, tungepitishiwa huko ndio tujue mahali hapa kuna vipi. Praise the Lord. Baada ya kumaliza kujenga kanisa, wengine wamesema shamba ni yao. Praise the Lord. Huko Mungu akatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kama tungekufa roho tukose kuona Mungu, hakika hatungeendelesha injili mahali hapa. Praise the Lord. Kwa hivyo hata saa hii wakuwa walifanya kufunga, watafungua kwa sababu wataishi kutuona tukihubiri neno la Mungu mahali hapa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu atashangaa kwa kuona njia zako zimefunguka za kazi ya mikono yako, unaendelea na kazi ya mikono yako na alidhani alifunga. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ako na nguvu kushinda Mungu aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kumbuka huyu mtu anaitwa Samson, walimunyoa nywele. Mwathani agocwo. Walimunyoa nywele wakiona kweli wamemumaliza. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakujua kuna Mungu wa wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe, ambaye alimuongeza nguvu, akikufa walikufa pamoja na wenye walikuwa wanamwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wacha kuona mateso ambayo unateswa na adui yako. Kuna Mungu anakuja kufanya jambo litamshangaza huyo adui. Mwathani agocwo. Praise God. Maũndũ marĩa ũragererio nĩ thũ yaku tiga kũmaka. Mwathani agocwo. Ũrĩa woigire ndũrĩ hĩndĩ ũgatherema tiga kũmaka nĩwe. Mwathani agocwo. Ũrĩa woigire atĩ ũgũthomithia ciana na ndũkarĩra tiga kũmakio nĩwe. Mwathani agocwo. Tondũ mũrango ũrĩa ũkũhinga Ngai nĩekũhingũra ũngĩ. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anafunga kazi ya mikono yako, masomo usiwahi kulia, lakini kuna Mungu akufungua njia ingine. Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli waliteswa kwa kila njia, wakateswa kwa kila njia ya kwamba hawataona mahali ya kupumzikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alipoingilia akatengeneza njia. Praise the Lord. Na wakaweza kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo kuna mtu anaenda kuvukishwa barabara. Kuna mtu anaenda kuvukishwa daraja ya mashida ambayo anapitia. Praise the Lord. Kuna mtu anaenda kuvukishwa na kuondolewa magonjwa yale amepitishiwa katika maisha yake. Ulifungiwa kuhusu ministry, Mungu atapitia njia ingine na utaenda kuhubiri Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ulifungiwa promotion, wakasema mahali wamekufikisha wameweka nyororo na kifuli, lakini kuna ingine Mungu anapitia ya kwamba mahali walikataa ukalie, hapo ndipo unaenda kukalia, kwa sababu kuna Mungu wa Kuna mtu Mungu ataweza kuamsha mmoja mmoja tu na ampe roho ya kusaidia wale wengine. Praise the Lord. Kuna Mungu anaenda kupitia njia yoyote, kila mmoja wenu akasaidike, kwa sababu kuna Mungu aliweza kuwavukisha wana wa Israeli. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kushangaza kwa vile unaona ama unasikia mambo inaenda. Kuna Mungu anakuja kukushindania. Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli waliteseka sana, wakateseka mpaka wakamlaani Musa, wakateseka wakamwambia mazito. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia heri hata ungetutoa kwenye ulitutoa kwa sababu ya mateso tuliyoyapitia, lakini Mungu akashuka akawapigania kwa kila njia. Bwana Yesu asifiwe. Muisraeli ni wewe, na yale yote unapitia Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kutafuta kibarua, rejection imejaa kwa maisha yako. Praise the Lord. Mahali popote kwani nyumbani hakuna kukubalika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu anakuja kukuondolea hiyo rejection, na mahali popote utaenda kutafuta kazi utakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kuna Mungu anakuja kukupa kibali ya kwamba kwa boma yenu haukubaliki. Watakuuliza hii nafasi tutafanya nini? Kwa sababu utakuwa usaidizi wao. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke Joseph katika maandiko alipouzwa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake walidhani wamemaliza yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakaambia baba yao ya kwamba Joseph alikufa. Wakampelekea nguo iko na damu, wakamuonyesha ya kwamba ndugu yetu alikufa. Praise the Lord. Lakini kuna Mungu wa wakati mwingine, walipomfanyia hayo yote, Mungu alienda akamuinua Joseph akawa kama mfalme Misri. Bwana Yesu asifiwe. Njaa ikajaa katika mji wa Canaan. Bwana Yesu asifiwe. Na ni Joseph saa hiyo huko Misri ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Jacob walipoenda pale Misri kutafuta chakula, wakakuta ni ndugu yao mkubwa. Mwathani agocwo. Mũragũthi wa mbere akĩmaheithia irio bure, wa kerĩ akĩmaheithia irio bure, wa gatatũ akĩmaheithia irio bure, wa kana akiuga hapana, reke ndĩonanie kũrĩ o. Mwathani agocwo. Mamenye ndiakuire. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na mahinda marĩa yonanirie kũrĩ we, mekorire makĩmwĩra twakũhoya ũtũrekere. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Matieciragia hau mbere-inĩ atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũgoka mamũhoe mũhera. Maigĩte nĩ marĩkia maũndũ mao. Thũ yaku yugĩte nĩ yarĩkanirie nawe, rĩrĩa yagũikĩria rejection, wĩra wa moko maku ndũngĩrũgama. Mwathani agocwo. No nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ, Ngai ũroka gũkuambararia o thũ ĩyo yũke ĩkũhoe gĩa kũrĩa. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Maigĩte nĩ marĩkania na Joseph, no marigĩrĩria-inĩ nĩ mamũinamĩrĩire. Mwathani agocwo. Tiga kũmaka nĩ marĩa ũragerera atĩ tondũ nĩ waikirio ũkĩrwo ndũrĩ handũ ũgathiĩ ũiguithanie na andũ. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ andũ wĩtagwo ũmakanjũre, we wĩtwo kanjũra. Haleluya. We wĩtwo kanjũra, we waikĩirio rejection ndũngĩiguithania na andũ, nĩ ũkũmahe, nĩ ũkũmatara na ũmarute tondũ wa ũrĩa ũkũheo kibali kĩa we kũmaruta. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga ihoya na nĩ kũrĩ Ngai ũrathimanaga. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Tiga kũmaka nĩ marĩa mothe ũragererwo, tiga kũmaka nĩ gũcambio. Mwathani agocwo. O kĩambĩrĩria ndĩmwĩrire nĩ ũkaga muoyo wona wetigĩra. Mwathani agocwo. Ũrĩa ndĩramũkinyĩria ndũmĩrĩri, tigai gwĩtigĩra maũndũ-inĩ mothe. Wacha kuogopa kwa kila jambo. Kwa kila jambo unapigwa nalo ugonjwa, unapigwa na njaa, unapigwa na mahangaiko, umekazua maisha yako, hakuna kuendelea. Watoto wamefungiwa wasiwahi kukusaidia, kwa sababu haja ya shetani ni kuona wewe kama mzazi umeaga. Haja ya shetani kuona mtoto wako hakuna kuendelea. Wacha kustuka, kwa sababu kuna Mungu aliyetengeneza njia, wana wa Israeli wakaweza kupita na wakaenda kuona mwangaza. Unaenda kuona mwangaza wewe na nyumba yako, kwa sababu Mungu ndiye analeta mwangaza. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe umepigwa na magonjwa, kuanzia leo sasa ambia Mungu, mimi na magonjwa tuko kwa heri, maana ninajua uko hai, utaniponya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umefungiwa kazi ya maisha ya mikono yako, ambia Mungu, mimi na shetani hatuna deni, maana deni ililipwa msalabani Yesu alipomwagwa damu. Kwa hivyo sina deni na shetani. Kazi ya mikono yangu Baba nirudishie. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.